Ndugu viongozi, baada ya mafunzo haya na matarajio makubwa kwamba mtasimamia kikamilifu nidhamu katika utumishi wa umma na ninyi wenyewe mtakuwa kioo katika kuzingatia miiko ya utumishi wa umma. Lakini pia tuna matarajio kwamba mtazingatia kikamilifu mipaka yenu ya madaraka na kwamba hatua mtakazochukua katika uongozi na utendaji wenu zitazingatia sheria, kanuni, taratibu zilizopo ili kuifanya jamii kuweza kujua na kutabiri linaweza kujitokeza wakati mwingine. Mtasimamia kikamilifu mapambano dhidi ya dawa za kulevya, mtadhibiti uvujaji wa siri za serikali, mtadumisha uhusiano mwema baina yenu na watumishi walio chini yenu, mtafanya mawasiliano ya ndani ya serikali lakini pia hata kwa jamii yatakayojenga taswira njema kwa serikali. Na mimi nataka niagize waziri wa nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, nenda mkoani Kilimanjaro, bado kuna shida. Kuna mahusiano kati ya mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya, tena wengi, sio mmoja. Na waziri wa nchi, pata muda nawe pia nenda kawaambie wakuu wa wilaya, endesha semina kule kule wakuu wa wilaya ya itifaki ya kuheshimu mamlaka zao za juu ili kuwezesha mkoa kufanya kazi yake vizuri. Mahali pa kazi lazima pawe na mpango wa kazi wa kila sekta, na mkuu wa mkoa pamoja na katibu tawala wa mkoa unatakiwa kujua mpango wa kazi wa wasaidizi wako wote huko chini. Mkuu wa mkoa utataka mpango wa kazi wa RAS, na RAS utahitaji mpango kazi wa watendaji wako wa chini. Kwa hiyo swala la mpango kazi ni muhimu zaidi, na hii tunazungumzia mpaka ngazi ya halmashauri, nako pia mkurugenzi awe na mpango wa kazi na apewe mpango kazi wa wakuu wake wa idara. Lakini la pili, uwajibikaji na kutenda haki. Simamieni nidhamu kazini na uwajibikaji kwa watumishi, kwa wananchi. Aidha, na wasihi tendeni haki kwa wananchi na watumishi walio chini yenu. Ni lazima watumishi wa serikali wawapokee na kuwahudumia wananchi kwa staha, wawasikilize kero na kuzitafutia ufumbuzi. Wakati mwingine kauli na hatua ambazo si muhimu zinaweza zikaifanya serikali kuonekana sio sekta muhimu.